Yetu ya serikali kuhakikisha mradi huu unasonga mbele na unakamilika ndani ya muda, kwa sababu ndio uchumi wa nchi yetu. Hilo ni jambo la the first priority. Sasa katika upande wa kimazingira, ninyi ambao mko site mnatakiwa sasa mfuate zile guidelines zinazotaka mradi unakamilika, lakini lazima masharti yanafanyaje, yanatekelezeka. Kwa mfano, chochote mtachokifikiria hapa, bahati nzuri hapa tuko na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, DC wetu. Chochote tunataka kufanya ni lazima jana tulitoka katika mradi wa nyumba, unaona kwamba kuna gap katika utekelezaji. Mradi kweli ni mzuri, lakini consultation na zile nani taasisi husika hazipo. Wakati mwingine kuna mambo ya msingi ya maana yanatakiwa yafanyike, yanakosekana kufanyika. Kwa mfano, eneo hili kunaweza kukawa na mawazo. Kwa mfano, kutokana na hii guidelines, naweza mkawa mnafikiria swala zima kuacha kama lambo liwe kama lambo la kuhifadhia maji. Hapo lazima watu wa bonde wahusike, kwa sababu wao ndio wanahusiana na mambo nini ya maji. Au sengine mnataka muhakikishe kwamba muache sehemu hili kwa ajili ya watu uwe kama nini, kama dampo la kutupia takataka. Hapo lazima watu wanaohusika na ujenzi wa madampo lazima uhusike, na jiji la Dodoma lazima lihusike, authority hapa, na ofisi ya mkuu wa wilaya lazima ihusike. Je, dampo hilo litajengwa hivi hivi? Nini utaratibu wa kujenga dampo? Kwa sababu hapa ukiangalia topography yake iko juu. Kama utajenga dampo bila kuweka membrane, maana yake uchafu utaingia hapa, utatiririka, utaenda katika vyanzo vya nini, vya maji. Ndio maana hapa inakwambia lazima uhusiane na authority mbalimbali zinahusika na mambo hayo, ama jambo lingine lolote. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba kazi inaenda vizuri, kazi inaenda vizuri, lakini lazima tuhakikishe kila eneo tunahusika katika swala zima la kimazingira, tushirikishe kwamba mradi ukikamilika, siku tunaona treni inapita na mazingira yako nini, yako salama. Hapa mtu akija kuevaluate, kuja kupima mradi wetu kimataifa, value ya mradi wa Tanzania, anaiona mradi wa Tanzania ni mradi mzuri, standard gauge, tena unatumia umeme, lakini mradi umejali nini? Mazingira. Tumeelewana ndugu zangu? Hilo ndio jambo la msingi sana. Ndio maana leo hapa sikwenda kuangalia lale sio mataluma mmepa, hiyo sio kazi yangu. Sawa? Mataluma umbali, mataluma yakoje, kiwango gani? Mimi leo hapa kazi yangu nini? Kuja kuangalia mazingira yakoje, yanaendana sambamba na ujenzi wa mradi, lakini utaratibu wa nini? Wa kimazingira. Changamoto kubwa, watu ile cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira watu huwa wakitumia. Wanataka cheti ni mradi kwamba tumepata cheti cha mazingira, mradi unafanya unaanza, lakini masharti ya cheti hayafuatwi. Sasa niwatake wote katika mradi, hakikisheni kila eneo mnapofanya lazima mnaangalia masharti ya cheti katika eneo hili linasemaje. Je, imesema uchimbaji huu wa kifusi ni umbali gani zile kutoka katika maeneo ya watu? Hilo moja lazima mzingatie. Na baada ya mradi, je, kitu gani kitafuata katika eneo hili? Mambo hayo ni ya msingi. Ndio maana tunasema ni tunakuja kukagua mradi kwa ajili tuone tunatengeneza mradi mzuri, lakini kimataifa wenye kukidhi matakwa ya nini?